Yes, another time, another day of course, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Wish your boy Sam Misago muda huu. Asante sana kwa ambao unaifuatilia show. Be free of course kufuatilia updates zote juu ya show kupitia Facebook ambayo ni facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia EastAfricaTV. Karibu sana kwenye ENEWS. Mida kama hii tunapeana zile habari zote za burudani na za kuburudisha pia, na kukumbusha uendelee na uzidi kujaribu bahati yako kupitia Tatu Mzuka, sehemu pekee ambayo inaweza kubadilisha maisha yako mara 24 ndani ya masaa 24, kila baada ya dakika 60. Wewe Mtanzania una nafasi ya kucheza na kushinda mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Kupitia mitandao tofauti ya simu kama Vodacom unalipia kupitia M-Pesa, na pia kama ni Airtel au Tigo basi unaweka pesa yako kupitia of course kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo kawachague namba zako tatu za bahati, labda ni 666 ikifuatiwa na EATV, alafu baada ya hapo weka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, and that's how we roll and that's how we ball na Tatu Mzuka. Karibu sana kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Bana, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Yes, ile tatu ya Irene Uwoya ya Abdul inazidi kuzua mambo mengi zaidi kutoka kwa mume wake Dogo Janja,
Natamani unichore na kule ninapopaonaga.
na Edu Boy anazidi pia kumchanganya Dogo Janja.
Kana anatumika sana, afanye mazoezi.
Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, story zote hizo kubwa tunazo.
Na wewe mimi nakupenda wewe, ah. Waifu wa dunia nakupenda yo, ah.
Yes, of course, na leo kwenye KKM kutoka katika mitandao wa trending in Tanzania ni ndoa ya AliKiba. Amefunga ndoa Mombasa na amefunga ndoa na bidada anaitwa Amina Rikesh. We gotta give a shout out kwa AliKiba, ni miongoni mwa story ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii toka mwanzoni mwa mwezi huu wa 4 2018, na of course story hii ilikuwa inahusishwa na ilikuwa inahusisha wanawake tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wameshawahi kupiga picha na AliKiba au kuwepo kwenye kazi za sanaa za AliKiba kama video, kama photoshoot na issues zingine kama hizo. Walitaja wanawake tofauti kutoka Tanzania na kutoka Kenya, isipokuwa tu Jojo Jokate ndo hakutajwa kabisa kama anategemea kufunga ndoa na AliKiba, hata baada ya yeye kuwa miongoni mwa wanawake ambao walitajwa sana kwamba ni girlfriend wa AliKiba wa muda mrefu na labda baadaye ndo angekuja kuwa mke wake. But anyway, we gotta give a shout out kwake AliKiba of course na Amina Rikesh amefunga ndoa Mombasa. So officially right now AliKiba ni mume wa mtu. So zile status za Instagram za AliKiba sijui is bae, AliKiba is my baby, sijui nini zimeshakufa. Yes, bado tuendelea na ENEWS ya EastAfricaTV kupitia IG. Niliwaambia kwamba Dogo Janja sio mtu wa dunia hii, sio binadamu kabisa wa sayari hii, angetakiwa apelekwe sayari nyingine yoyote tofauti kabisa, kutokana na ile tattoo ambayo alijichora mke wake Irene hivi karibuni, Irene Uwoya bana. Na unajiuliza ni Dogo Janja atakuwa anampelekea moto wa aina gani ule mtoto mpaka ule mtoto kujichora tattoo. Da! Dogo Janja anatakiwa kabisa kufanya Bongo Flava, akitaka kufanya vitu vingine kabisa. But anyway, leo kwenye ENEWS tunazungumza naye kuhusiana na yeye kutaka kujichora tattoo baada ya Irene Uwoya kujichora tattoo ya jina lake. Taarifa ambazo tulizipata of course kwenye Friday Night Live ni kwamba kutoka kwa yule ambaye amemchora tattoo Irene Uwoya ni kwamba Dogo Janja alipomwona Irene amejichora, na yeye pia akataka kuchora kama kulipa hivi kwamba baby umenichora na mimi pia najichora jina lako kwenye mkono. So Dogo Janja anazungumza kuhusiana na yote hayo kwenye ENEWS muda huu.
Kitu kamacho kipo kule ninapopaonaga, si nitakuwa naendelea kupaona mwenyewe na nitachora mwenyewe basi.
Watu wanadai kwamba ile tattoo ilikuwa surprise. Irene hakukupa taarifa kwamba anachora, na baada ya kugundua kwamba anachora hukupenda pia. Ulisurprise kwamba kwa nini amechora pale. Na baada ya kumaliza kuchorwa ulitaka uchore na wewe kwenye mkono wako, lakini Irene akakataa, akasema kama hukupanga usifanye hivyo. Hivi haya maneno yote yana ukweli ndani yake?
Ameyaleta nani?
Stories zinatoka kwa Bill Sepenga akisema kwamba mchoraji wa tattoo ndo amesema hivyo.
Bill Sepenga. Nimemuoa na yeye au yupo naye kwenye ndoa? Ndoa ni taasisi kubwa sana. Sidhani kama naweza nikawa naongelea mambo ya ndoa, mambo ya mke wangu kwenye public kama hivi. Pige stori za muziki.
Kuhusiana na comment yako kama hujaridhika kuhusu ulipochorwa?
Muziki wayu wayu. Also bana, sasa tunatafuta viewers. Tunakaribia 1 million. Asanteni sana Watanzania, wana East Africa. Mnaweza kuonesha vitu kwamba vinawezaga kwenda faster faster. Unajua ni mwezi tu sasa.
Japokuwa bado tunakuwa na wivu, tunahisi kwamba tusipochorwa sehemu husika pia tunaweza tukawa tunaibiwa bado.
Pia soon si soon also bana, tunakuja na kitu kipya kama MMB Manzese Music Baby, au sio?
Dogo Janja, umekuwa ukikwepa sana maswali ambayo yanakuwa yanalenga sana mahusiano yako wewe na mke wako, na watu wanahisi kwamba ni drama. Kwa nini usiweke tu wazi kwamba mi bwana pale sikupapenda, mama nilitaka sehemu fulani?
Nimeoa watu, nimeoa mke.
Kwenye Instagram ingekuwa ni ukutaka watu wajue, ungemwambia mwenyewe chumbani, lakini umeandika on Instagram ili na si wenyewe tujue.
Nilisema natamani unichore na kule ninapopaonaga. Bas, that's it. Mbona simple? Simple. Iko wazi. Sema unapenda kuidadavua. Au sio?
Lakini tamaa yako ilikuwa unapopaonaga.
Yaani unajua sasa hivi ndio maana nikifanya interview na navaga miwani ili sikuonee huruma usoni. Sasa unajua nini? Mzigo wangu mpya also bana, tukaendelee kuclick link kwa bio pale.
Abene wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu. Eti mama sina kufa na tunafikishana. Inuka kazi mitaa inavimba sana, na wakanyaga kama soksi zangu.
Pia kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, Dogo Janja leo anasema, anazungumza kuhusiana na watu maarufu na wasanii ambao huwa wanajirekodi video au wanapiga picha wakiwa kwenye masuala ya faragha, wakiwa chumbani, kwamba picha hizo zinapovuja basi wasilaumiwe sana, wasikosolewe sana, wasipondwe au wasitukanwe sana, ila wafarijiwe tu kwamba jamani, poleni sana kwa jambo fulani ambalo limetokea, kwa sababu huwezi jua hilo jambo linaweza likamtokea mtu yoyote. Kwenye ENEWS Dogo Janja anazungumza.
Mimi nachukulia matatizo ni sehemu ya maisha, ni ajali kazini zile. Inaweza kukutokea wewe, inaweza kanitokea mimi, inaweza kumtokea mtu yoyote. Tusijifunze kushangilia au tusipende kushangilia matatizo ya watu. Maisha ni mzunguko tunapitia. Leo utacheka, utakebei, utafanya nini, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa haitabiriki, anything can happen. Chochote kinaweza katokea kwa mtu yoyote, muda wowote. Tusipende kukejeli, tupende kuwajenga. Wakikosea watu mnawajenga. Mshawajenga basi wache, mtawaua hata na pressure nyenye nyingi.
Lakini Dogo Janja, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa unapinga sana kwamba wasanii wa Bongo ni wanafiki alipokuwa anaongea Edu Boy. Baada ya kudhihirisha unafiki wao, kwa nini usiwataje kwa majina ili tuweke kila kitu sawa?
Nahisi nimtajie labda Edu Boy afu akaeke kwenye sanaa, akaifanye kama kazi ya sanaa.
Mmoja, hebu wataje wawili ambao ulikaa nao afu wakakukera kuhusiana na comment zao kuhusu Nandy.
Wewe hapo. Alafu uliua kishenzi. Mnafiki mkubwa kuja kuniojoja hapa wewe mwenyewe. Wewe si ndio kwanza kunitumia video WhatsApp wewe. Una utashiriki kwenye makosa mtandao. Mimi naona vita vyetu vingekuwa kwenye kazi sana. Kwenye vitu kama hivi vinatokea sometimes tubebane, sisi ni kama taasisi. So ni vitu vya kuelewesha watu, alafu pia jitahidi kidogo, unajua muwafariji wenzenu. Hasa na nyie tena pepe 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 nyenye nyingi. Tauana.
Na wasanii ambao wanaposti au wanarekodi video za utupu kwa hili ni vioo vya jamii, unawashaurije?
Ajali kazini ilikuwa. Ndio maana kuanzia mwanzo nilisema ajali kazini inaweza kumtokea mtu yote. Unajua mambo ya faragha.
Na wewe unarekodije? Na wewe unarekodi.
Mambo ya faragha, ukiwa na mpenzi wako mnaweza mkafanya kitu chochote cha kichizi.
Kwa hiyo unaamini kwamba hawafanyi kwa makusudi inatokea?
Sio kwa makusudi, mambo ya faragha na kutia uchizi. Mnakuwa kwenye dunia yenu. Sasa kwenye dunia yenu afu natokea ndo bahati mbaya ndo kama hivyo ajali kazini.
Basi labda kama msanii wa Bongo Flava ambaye unakiri kwamba video huenda za wasanii ambazo zinasambaa zinakuwa sio za makusudi, hebu waeleweshe basi mashabiki, watu ambao hawaelewi kuhusu hili, kwamba inakuwaje mpaka kunatokea picha, video za utupu kwa wasanii.
Hamna mtu anapenda kujidhalilisha. Hamna mtu anapenda fedheha, hata kama ni kiki ile sio kiki. Hamna, unajua ile ni fedheha ya kudumu, itaishi vizazi na vizazi itaikuta. Wewe unafikiri wale wakina Saint West wakikuwa hata muangalia Kim? Video ziko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu, ni fedheha za kudumu, tuziepuke. Tuwe makini tu tukiwa faragha. Mambo ya simu kule nikiwa na
How are you, wo? How are you, wo?
Yes, bana, miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa kulalamika sana kwenye interview zake na kwenye rekodi zake ni Edo Boy, na huwa analalamikia wasanii wenzake kutokumpa support. Ilifika wakati nakumbuka mwaka jana walimtoa kwenye magrupu ya wasanii kutokana na kulalamika sana juu ya mambo tofauti ambayo wasanii wenzake wanamfanyia. Mambo hayo kumbe ni ya ukweli. Amezungumza Edo Boy one time akasema kwamba wasanii ni wanafiki sana, hawapendani. Juzi kati Dogo Janja pia akaandika ujumbe mrefu kwenye Instagram kwamba wasanii ni masnichi. Umeona bana, msanii akikumbwa na tatizo wasanii wenzake wanafurahia hilo jambo. Tumezungumza na Edu Boy. Edu Boy anasema kwamba Dogo Janja hayo mambo alikuwa anayajua muda mrefu tu, ila alikuwa hana ile confidence ya kuachana watu masnichi na wanafiki, lakini pia alikuwa hana confidence ya kuwataja. Kwenye ENEWS ni Edu Boy.
Mtu kama Dogo Janja sio kwamba alikuwa ajui, alikuwa anajua, sema ule ujasiri wa yeye kuamua na kusema public bana, hivi hii ni kweli kauli ya Dubai kwamba watu wengi tunaishi kinafiki. Nadhani ilikuwa ni muda tu bado wa kuthibitisha, ulikuwa hujafika. Ila vile vile mimi kwamba tunaishi kinafiki zaidi, naye pia katiamo unafiki. Kwa kuna post yake niliona anasema, alikuwa anaongelea swala la Nandy, akasema sijui kuna watu walikaa nao nini na nini na nini, watu wakaanza kusnitch. Na maana kama alikuwa anataka hiki kitu kisiwepo cha kuishi kinafiki, tuishi kuwa real, ilibidi kwanza waambie. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi Dogo Janja pia, je, uliwaambia wale watu kwamba tuacheni kuishi kinafiki, au kama aliamua kusema hivyo basi inabidi awataje bana, fulani na fulani inabidi tuache hivi, fulani na fulani inabidi tuache hivi, tuendelee tusonge mbele. Hatuwezi tukafika sehemu kwamba tutaishi kinafiki.
Hiyo ni aina yako ambayo unaitumia kuwaambia watu ambao wanakuwa wanakudisi katika maisha yako au wanafanya vile ambavyo wewe hutaki. Sasa unafikiri kwamba ni sawa kwa kila msanii pale anapoona kwamba mwenzake amemkosea kwenda direct kumwambia kuliko kutumia mitandao nini kuongea kufanyaje? Unafikiri ni bora tuambiane?
Ya, kuambiana kunasaidia na kunajenga. Unajua unavyomwambia mtu live moyo wako unakuwa usafisha kabisa. Tofauti na ukipeka, unaweza ukamdisi, mtu amekuzengua ukaipeka Instagram isimfikie, au unaweza ukaipeka Instagram au wapi asione katika ile picha ambayo unaweza kuhisi labda huyu anaweza kaiona, ila kumwambia mtu live inasaidia zaidi.
Unahisi au unajisikiaje baada ya kuona wasanii wengi sasa hivi wanagundua kwamba ni kweli kuna unafiki katikati ya wasanii wa Bongo?
Najisikia faraja, ila pia naona tuna wenyewe pia bado ni wanafiki, sababu unafiki upo siku zote, sema tu muda unapofika, mtu anapojua mtu mpaka ya kufika hapa ndo una uwezo wa kusema, ila mimi niliweza kuliona ili ikiwa mapema kabisa. Hakuna mtu yote ambaye na chuki naye, hakuna mtu yote ambaye labda kuna tofauti ambayo naiona mimi kati yake, hamna mtu yote. Niliweza kuliona ili mapema kabisa, na nikaona wengi wao ambao nasema sasa labda mtu amezenguana huko, mtu ana stress yake nini, ndo maana anakuja anasema hivyo, ila mwisho wa siku mimi najisikia faraja hivyo.
Zile wewe sio mnafiki na tunaamini hauwezi kufanya unafiki kwenye ile. Zile pesa kwenye FNL ulizopewa na Dogo Janja alikuachia?
Siazichukua, simnirushe jamani, hii news mnirusha kwamba amenikuja ameniomba nikamrudishia. Yeye sasa tu nimwambia siku nyingine usirudie kitu kama hiki.
Yeye alisema haujamrudishia hela, ila kuna kitu tu ambacho ulichukua simu yake na ndio ilikuwa inarudishwa. Ile hela ilirudi yote, ukubaki hata na shilingi 10.
Jamani, kamera zenu zimenasa jamani. Zile sasa zinaonekana sasa kwamba namuhesabia amekaa kwa hapa nikampa akaweka mfukoni jamani. Zile nimempa nilimrudishia.
Shilingi ngapi?
Alafu uzuri sijazihesabu sababu Sam alizichukua tu hivi akanipa mkononi, alivyokuja ananiomba nikaambia chukua hela yako hapa.
Kwenye mfuko ambao uliweka zile hela kulikuwa hakuna hela yako.
Hapana, kulikuwa hamna hela sababu nilikuwa nimeziweka mfuko wa nyuma, afu mfuko wa nyuma wasiweke hela yangu.
Wakati anatoa zile hela, wewe uliamini kwamba yuko real?
Niliweka mfuko wa kulia, niliweka mfuko wa kulia. Niliona kwamba yuko yeye alikuwa real. Mimi naona kwamba yuko real kuniomba hela yake kwa sababu ilionyesha kwamba sasa ana maisha magumu, sema anaishi kwa kupretend tu. Kwa hiyo kuniomba mimi niona yupo real, tofauti na asingeniomba hela ingemuumiza. Ndio maana nakumbuka hata mara ya kwanza alishindwa kuniomba hela akasingizia Duboy, Madia nakuita wa bigi. Sababu alijua mama Madia akiniita nitakuja. Ndio maana ile clip ipo inajieleza kabisa kila kitu.
Lakini ulikimbia nayo mzee.
Amna, nilikuwa jaribu tu kuangalia kama ana mazoezi, je, yuko fit, yuko fresh. Sababu naona nimemzungusha raundi moja tu akaanza kuhema kama akaanza kuhema hema. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kama yuko fit au vipi. So wewe uliona kabisa, nikaona kwamba anaonekana anatumika sana, afanye mazoezi.
Kwa vibenten Wopa anaongoza, ila kwa unafiki Dogo Janja namba moja. Sina maneno ya kanga ukinzengua na kutagi gapokoa Bongo Movie Rea na kunywa maji.
Yes, bana, leo kwenye Cheche tumeingia mtaani na kuzungumza na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, wale ambao wanampenda na kumkubali Ray C. Wanazungumzia kauli yake ya kwamba Bongo Flava kama haimtendei haki hivi, Bongo Flava kama haimlipi, na sometimes anakuwa na mawazo ya kuamua tu kutiwa mimba na kukaa ndani awe housewife. Ray C bana, Ray C bado ana kipaji, mimi navyoona Ray C bado anahitajika kwenye Bongo Flava, she can come back na kufanya mambo makubwa, ila mtaani wanasemaje kuhusiana na kauli yake kwenye Cheche? Muda huu amefunguka.
Kweli kabisa, kwa kauli kama hiyo ambayo ameitoa Ray C, kwa upande wangu mimi naona atakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu yeye mwanzo alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye mfano wa kuigwa. Alishafanya nyimbo nyingi zikahit, alishafanya video mpaka China, sijui Japan kama sikosei. Sasa itakuwaje leo unasema kuwa ni bora akae nyumbani atiwe mimba? Kwanza kimoja hapo inaonekana kuwa yeye mwenyewe tayari ameshajishusha, na pia anaonekana pia ana mapungufu ya kina, atakuwa amechanganyikiwa mpaka ameamua kusema hivyo. Kwa mtu kama huyu mnatakuwa hamtakiwi kumjibu, mnatakiwa muendelee mbele, mfanye vitu vingine.
Mimi nahisi hiyo kauli yake ni sio sahihi, kwa sababu mimi nahisi juhudi za mtu mwenyewe ukizifanya na ukipigania kipaji chako unaweza ukafika pale unapofika. Mimi nahisi labda yeye kidogo alikuwa hayuko sawa. Mbona akina Lady Jaydee, wakina Nandy, wasichana kibao, wakina Maua Sama wako mbali sasa hivi, watu tunawafahamu ni kupitia huo huo mziki.
Mimi naona kwamba hayuko sawa kwa sababu kuna wasichana wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika game la muziki, kina Maua Sama, kina Nandy. Sawa, wengi wao ambao wanafanya vizuri waliweza kupata mwelekeo mzuri kutoka kwa Ray C kuanzia zamani ambao aliwa inspire wao. So kwa sasa hivi mimi naona kwamba hiyo inawezekana kwa msichana kufanya kitu kizuri katika game, akijituma na akifanya mambo mazuri kama kutunga nyimbo nzuri, ya vitu kama hiyo inaweza kumsaidia.
Sio kweli, kwa sababu tukianza kumzungumzia Ray C kama Ray C ni mwanamke ambaye alipata mafanikio kwenye mziki. Sema kuna vitu tu labda alicheza, labda akapoteza, ndio maana ameona mziki hauna faida, lakini ulimpa faida mwanzoni. Kwa hiyo kinachotakiwa akumbuke mwanzo, si asiangalie mwisho, kwa sababu aliharibu yeye. Ukiangalia wasanii wengi wa kike Bongo wana maendeleo, watu kama akina Vanessa wana maendeleo yao. Ukimtaja kama tuje tumtaje dadangu JD ana maendeleo, tuje tumzungumzie Nandy pia ana maendeleo. Kwa hiyo Ray C kama Ray C, swala la kusema kwamba ni bora atiwe mimba akae nyumbani, mimi naona sio kweli. Sio kweli kabisa. Alichezea mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo alichezea nafasi yake. Kwa hiyo kama nafasi yake alichezea, basi anatakiwa aache wengine wafanye ambacho wanatakiwa kukifanya.
Mimi nahisi kwamba alikuwa tayari amepiga vitu vyake, ndio maana akaamua kuandika hivyo. Kama aliandika sijui kama alisema kwa mdomo, na mimi nilikuwa tayari ana vitu kichwani.
Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie. Uko wapi nikufuate, niambie nipajue, angalau nikuone, roho yangu itulie.
Eba, asante sana kwa kwamba umefuatilia ENEWS ya EastAfricaTV. Cheza tatu mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania na ushinde. It's all about making that money. It's all about kubadilisha maisha yako. It's all about kubadilisha swag yako na kuwa na muonekano tofauti, kuwa na ndinga kali, kuwa na ghetto kali nini kupitia mkwanja ambao unaopata kupitia Tatu World, Tatu Mzuka. Keep making that money. It's all about that dough kupitia Vodacom, Airtel na Tigo. Unachagua option ya kwanza of course kupitia ni M-Pesa au kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachague namba zako tatu za bahati, namba zako tatu ambazo unaziaminia, 664, bila kuacha nafasi unaandika EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa unajiaminia kinoma kwamba hizi namba ni za dunia nzima. Unaanza hata na shilingi 2000, shilingi 3000, 4000, 5000 mpaka shilingi 30,000. Cheza mara nyingi uwezavyo, una nafasi 24 za kushinda mara 24 ndani ya siku zaidi ya 30 za mwezi mmoja. Siku zingekuwa 24 ningetisha. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Hala 5 inafuata muda huu, picha na video kwa ajili kutoka kwako. Tunashukuru sana, endelea kutumia of course picha zako za Hala 5. Mimi naitwa Sam Misago. Thank you.
Oh yes, hapa anasema anaitwa Mary, anatokea Buza, anawapa hai wote wanaomfahamu, anawaambia hello five. Alright, hapa anaitwa Junior Lamek, anasema hello five kwako Suri baby. Anasema mama yake pia kipenzi Judith Ibrahim na ndugu zao wote na wanautakaso. Hello five, kamalizia kwa kusema hivyo. Alright, so mwingine anasema hi Suzy, mimi namwambia hi. Anasema hello five yake iende kwa mdogo wake kipenzi Martha na wote wanaoangalia EastAfricaTV. Hello.